Kwenye ibada hii ya leo nitamwomba Mungu akupe macho ya rohoni ili watambue wale wasio wazuri kwako. Usikubali mahusiano na kila mtu anayetaka mahusiano na wewe. Mwingine mahusiano yake ni kuharibu hatima yako. Ameshindwa kuiharibu hatima yako kwa sababu ya umbali ambao umekuwepo kati yako wewe na yeye. Sasa anataka akusogelee karibu ili ajue miendo zako na njia zako ili aharibu barabara ya mafanikio yako. Lakini lazima Mungu akupe macho ya kuona na kutambua. Abeli akabebwa mzega mzega, anaenda uwandani. Walipofika uwandani alishangaa, hakuwa amejiandaa kivita, hakuwa amejihami chochote. Anashangaa ndugu yake kama vile wanacheza hivi, anashangaa ghafla amekabwa roba, ghafla yuko chini.